Mimi nikurudishie nini Bwana kwa wema na fadhili zako ulizonitendea? Mimi nikurudishie nini Bwana kwa wema na fadhili zako ulizonitendea? Mimi nikurudishie nini Bwana kwa wema na fadhili zako ulizonitendea? Naimba mimi nikurudishie nini Bwana kwa wema na fadhili zako ulizonitendea maishani mwangu mote. Mimi nikurudishie nini Bwana kwa wema na fadhili zako ulizonitendea. Nakumbuka siku moja tukiwa kwenye gari, ile gari ikataka kuwaka moto. Wakati ikitaka kuwaka moto, nilipiga tu kelele ya nguvu na kusema, Yesu wa Nazareth, tuokoe. Wakati huo nilikuwa na mwalimu wangu kipenzi, tulikuwa tukienda kwenye huduma ya misheni. Wakati ule gari inataka kulipuka, nikamwambia Mungu, nazima moto huu katika jina la Yesu. Moto ule ukazimika, na wakati umezimika, moshi ukajaa ndani ya gari lile. Wakati huo nikamuuliza mwalimu wangu, uko salama? Akasema niko salama. Baada ya muda milango ikawa imekataa kufunguka, lakini baada ya muda tena nikamwambia Mungu wa Israeli, kama si wakati wangu wa kuondoka sasa, Mungu anamuomba Mungu. Kumbe humu tunatembea na watu wa Mungu. Watu kwenye gari wakafurahi sana, na baada ya pale tukatoka kwenye gari tukiwa ni wazima na tukiwa na afya njema. Ndugu yangu, nimpe nini Yesu kwa kile ambacho amekitenda katika maisha yangu? Mimi nikurudishie nini Bwana kwa wema na fadhili zako ulizonitendea? Mimi nikurudishie nini Bwana kwa wema na fadhili zako ulizonitendea? Wanikomboa na kaburi, mimi nikurudishie nini Bwana kwa wema na fadhili zako ulizonitendea? Wakati mwingine tena nikawa nikivuka barabara. Wakati nikivuka ile barabara, ghafla tu kuna gari ilitokea. Nikati nimevuka tu barabara, gari ikapita wapu. Kwa kweli nilitetemeka, lakini nikamwambia Mungu asante kwa sababu umenikomboa na kaburi. Kama alivyosema katika neno lake kwamba nitakukomboa na kaburi. Kweli Mungu mimi akanikomboa na kaburi, nikabaki salama. Ndugu yangu, nikwambie nini kwa habari ya huyu Mungu? Ndio maana ninaimba ninasema, mimi nimrudishie nini Bwana kwa yale Mungu aliyonitendea? Mimi nikurudishie nini Bwana kwa wema na fadhili zako ulizonitendea? Naimba, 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 mimi nikurudishie nini Bwana kwa wema na fadhili zako ulizonitendea, kwa wema na fadhili zako ulizonitendea. Siku nyingine tena, mpendwa mtazamaji, nilikuwa nikilia barabarani. Wakati huo kuna jambo baya lilikuwa limenikuta, na wakati wa jambo lile limenikuta, nikawa nikitembea nalia, namwambia Mungu, wewe Mungu upo na utakwenda kutenda. Unajua, wakati namwambia Mungu upo, sauti mara ikatokea kama sauti ya upole ikisema na mimi, Isabela, Isabela.
Mimi ndio naenda kukuinua, mimi ndio naenda kukufanikisha katika maisha yako. Mpendwa mtazamaji, huwezi amini, Mungu alifanya kwa kupitia sauti ile. Mimi leo ni mwalimu. Baada ya wiki tu nikaanza kutafutwa kazini. Huyu ni Mungu anayetenda, ni Mungu anayefanya, ni Mungu ambaye habadiliki. Nimemuona katika maisha yangu. Nikutie moyo, hata na wewe utamuona katika maisha yako. Mimi nikurudishie nini Bwana kwa wema na fadhili zako ulizonitendea. Naimba mimi nikurudishie nini Bwana kwa wema na fadhili zako ulizonitendea. Nikwambie tena habari nyingine. Kuna siku nilikuwa nimekaa nyumbani kwangu. Hiyo siku kulikuwa sina kitu ndani, yani pesa. Lakini wakati nikiomba na kulia na kumsihi Mungu, ndipo nilikuwa nimemaliza maombi, nimekaa mlangoni. Mara ghafla nilishangaa, Mungu aliagiza malaika wake akafika pale akaniambia, mchungaji, ninakutafuta. Wakati akiondoka yule mtu, aliondoka akiwa amebeba, akaniachia bahasha. Unajua ile bahasha ilikuwa na nini? Ile bahasha ilikuwa ina pesa. Zile pesa zilikuwa ni mahitaji yangu yote niliyokuwa nayalilia na mlilia Mungu anipe, nikayapata. Kweli nimrudishie nini Bwana kwa wema na fadhili zake alizonitendea? Sina cha kumrudishia Mungu, ila nimeamua kumtumikia. Nimemwahidi nitamtumikia maisha yangu yote. Kama unavyoniona hapa, niko na binti yangu mzuri Jennifer. Tumeamua kumtumikia Mungu, tumeamua kumuinua Bwana na kumwadhimisha katika maisha yetu. Ubarikiwe sana. Mimi nikurudishie nini Bwana kwa wema na fadhili zako ulizonitendea. Mimi Bwana, mimi nikurudishie nini Bwana kwa wema na fadhili zako ulizonitendea.